Shukuru sana. Kwa hiyo nitaka kujua kazi iko, mkataba ulikuwa unaisha lini?
Mkataba unaisha tarehe 14 Machi.
Tarehe 14 Machi.
Yes.
Kwa hiyo bado tuko ndani ya mkataba, ndani ya muda.
Ndani ya muda. Yes.
Na kazi hii na uhakika mpaka that day itakuwa imekamilika.
Itakuwa imekamilika, labda kutokee tu hii changamoto ya mvua, Mheshimiwa Waziri. Ndio.
Taa hapa tunafunga taa ngapi?
Tuna taa 8 mpaka sasa. Huku 4 na huku 4.
Taa 8 pamoja na mifereji.
Ndio. Pamoja na mifereji na sehemu za kupita watu.
Ni spuni kana ile mifereji ya nani?
Tunafunika kabisa.
Inafunika kabisa.
Tunafunika Mheshimiwa.
Okay. Na hapa tunaweka nini?
Hapa hii ni Island, tunajenga huku kwa cobblestone, alafu hapa itakuwa kama garden katikati. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kushauri ongeza kupanda zile palm tree, ingependeza sana. Tutashauriana na dokta na mkurugenzi tuone wanaweza wakafanyaje.
Walkway
Walkway itakuwepo pembeni.
itakuwa pembeni.
Kule na huku.
Okay.
Ndio.
Na ile mifereji tunaifunika.
Tunaifunika.
Okay. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuja kwa ajili ya kuangalia hii kazi. Na kwa sababu tumejenga Uhuru Hospital. Lakini Uhuru Hospital tumejenga, uwezekano wa kuingia ulikuwa ni changamoto mwanzo. Hapa kote kulikuwa hakuna barabara. Kwa hiyo nishukuru kazi ilianza. Sasa nimekuja hapa kwa sababu nijue kwamba sasa hospitali inaanza kufanya kazi. Lengo letu iweze kupitika. Na nimekuja kuangalia je, hii kazi inaendeleaje. Maana siku zote tulivyokuja hapa ndio kuna kazi ya mobilization na vifaa vilikuwa viko site. Sasa kama wataalamu mnaniridhisha kwamba by Ijumaa mnamwaga lile tabaka la zito. Na barabara hii nadhani ni barabara ya asphalt, sio ya double surface dressing.
Ndio.
Kwa hiyo ingekuwa barabara zingine hapo ungekuta tayari mheshimiwa lami imekamilika, lakini kuna kitu kingine nataka tukione hapa. Kwa hiyo kama ni hivyo kazi inaenda vizuri, mimi nimeridhika. Sawa?
Asante.
Isipokuwa sasa kama unavyofahamu kipindi hichi hata ukiangalia taarifa za hali ya hewa zinakuambia kila wakati. Kwa mfano Dodoma leo hii inasema kuna mvua. Kwa hiyo saa hizi hata jua linawaka, inawezekana mvua ifanye ikanyesha. Maana yangu ni nini? Hata mkipata muda mdogo tumieni vizuri. Utumieni vizuri. Tunataka hii barabara ikamilike hiyo by tarehe 14, lakini 15 hiyo imekamilika kabisa, basi huduma ziweze kutolewa hapa. Na nimefarijika, nimeona madaktari, nimeona kama tangazo sijui nitaanza kutoa huduma za kibingwa kwa kina mama, kama sikosei.
Sahihi kabisa.
Hongereni sana jamani, kwamba sasa Chamwino kupitia hospitali ya Uhuru matatizo ya kina mama watakutana na madaktari bingwa hapa hapa katika hospitali ya nini?
Asante sana.
Ya Uhuru. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kwa mpango wenu vizuri, unaendana na ile agizo langu ninasema anzisheni hospitali nini? Tembezi. Mimi nimefurahi sana katika hili. Otherwise kwa hii barabara nimeridhika nayo. Mkandarasi yuko wapi? Mkandarasi utamaliza hii kazi by tarehe ngapi? 14, kazi iwe nini? Imeisha. Sawa? Wewe si ndo kampuni ya Nyanza? Okay, si ndio umejenga na yeye barabara kwa maduka mawili kule Dar es Salaam? Si ndio nyinyi? Au hujui Kiswahili?
Kiswahili
Wewe ukija hapo nataka ujue Kiswahili. Tanzania mpaka sheria tunatafsiri Kiswahili. Na mimi siku hizi nikija katika miradi yangu mtu mkandarasi akiwa hasemi Kiswahili, mimi namkandamiza kwa Kiswahili tu mpaka tuelewane. Kwa hiyo hii barabara by 14 by 13 inatakiwa nini we? Imekamilika. Sawa. Basi niwashukuru sana kwa hii kazi nzuri. Kulikuwa na mlima mkubwa hapa, sasa umefanyaje? Umeondoka, barabara imepitika. Tumalize barabara iweze kunani. Taa mshanunua bado?
ndio hapo kwenye procurement.
Manake nauliza hivi kwa sababu gani? Tutafika tarehe 14 hapa utaambiwa taa bado zimeagizwa ziko bandarini. Si umeelewa?
Musa, mshaagiza?
Taa imeagiza. Kwa hiyo Musa una uhakika hapa by tarehe 15 kazi yote safi? Sasa wewe umeshamwahidi waziri, afu waziri ananongwa kweli. Tarehe 15 yuko hapa hapa. Sawa? Kwa hiyo hakikisha by tarehe 15 kazi nini? Inakamilika. Wataalamu wangu, Mungu awabariki sana jamani.